Kitabu cha Mathayo sura ile ya 7, fungua maandiko yako. Kitabu cha Mathayo sura ile ya 7, na niwakaribishe wale ambao wanatufuata sasa kupitia social media platform zetu kwenye Facebook pamoja na Instagram, na wale of course wanaotufuatilia kupitia television. Mungu awabariki, karibuni. Hapa ni Destiny City Church, tunawapenda na kama kanisa tunawapokea, waseme amen.
Amen.
Mathayo 7 kuanzia mstari wa 7 pale mpaka wa 11 ndiko mahali ambapo tutasoma maandiko. Biblia inasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Naomba moja kwa mbili tatu tusome kwa sauti kama radi. Ombeni nanyi mtapewa.
Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa.
Aha. Bisheni. Anaendelea anasema mstari wa 8, kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Anasema, au kama kuna mtu yupi kwenu ambaye mwanaye akiomba mkate atampa jiwe, au akiomba samaki atampa nyoka? Angalia, anamalizia kwa kusema, basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni atawapa mema wao wamuombao? Si zaidi sana Baba yetu aliye mbinguni atawapa mema wao wamuombao, katika jina la Yesu Kristo. Na hilo ni neno la Bwana, unaweza kukaa kwenye nafasi yako. Ninaendelea na series ambayo nimekuwa nikifundisha kwa wiki 3 sasa, na kwa muda wa wiki 3 tumekuwa tukiangalia kwa habari ya maombi. Ya siku ya kwanza, wiki ya kwanza kabisa tulianza kujikita kuangalia kwa habari ya maombi, na wiki jana tuliangalia kwa habari ya mystery, siri iliyofichika katika maombi ya mfungo. Leo natamani nianze kufundisha kitu ambacho pengine nitatembea nacho kwa wiki 2, ama kama nikimaliza kwa kadiri Roho wa Bwana atakavyonijalia, nitakuwa nikifundisha kitu kinasema itifaki na viwango vya maombi. Sasa moja kati ya kitu ambacho ukikisoma kwenye Biblia mara tena na tena na tena utaona kinatokea, na ndicho ambacho kimsingi kimethibitishwa kwenye maandiko haya ambayo tumesoma. Tutagundua ya kwamba unaposoma Biblia, maandiko yamejirudia kuweka ushawishi ya kwamba moja kati ya sifa ya Mungu ni kujibu maombi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana ukisoma kwenye maandiko haya tuliyoyasoma, utaona mwandishi wa Mathayo anasisitiza sana ya kwamba Mungu anajibu maombi. Na ndio maana anaanza kuongea mara ya kwanza kabisa, anasema ombeni nanyi mtapewa. Lakini kule mwishoni anajaribu kuweka mfano ya kwamba hata kwa wazazi wa kawaida wa dunia hii, watoto wao wanapoomba wanawafanyia kulingana na kile wanachoomba. Na anasema tu sio kwamba wanawafanyia, lakini wanawafanyia sawa sawa na walichoomba. Anasema, je, kuna yupi kwenu mwanaye akiomba mkate atampa jiwe? Maana yake anajaribu kuonyesha picha ya kwamba kama wazazi wa dunia hii tunaweza tukafanya kwa watoto wetu. Alafu anauliza swali, anasema, je, si zaidi sana Mungu wetu aliye mbinguni atawapa wema ama mema wale wanaomuomba? Kwa hiyo unaona kwenye maandiko haya, jambo la kwanza ambalo tunalithibitisha, tunaliona ya kwamba Mungu ni Mungu anayejibu maombi. Na ukisoma maandiko mengine kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo, mahali pote watu walipoomba, kila wakati watu walipoomba, tunaona Mungu alijifunua kwao akiwa na majibu ya maombi. Lakini sasa natamani niweke concern fulani kwenye maisha yako. Tunafahamu kwamba Mungu anajibu maombi, right? Si ndio eh? Lakini tumefika mahali kama Wakristo, kuna kiwango fulani huwa tunafika, tunaomba vitu fulani kwa muda mrefu na hatuoni majibu. Wangapi wamewahi kufika kwenye hicho kiwango? Umefika mahali kuna mambo unayaombea mwaka wa kwanza, pengine mwaka wa pili unaomba na unaona hakuna kinachojibiwa. Na kwa bahati mbaya sasa, kwa kutokujua maandiko ama kwa bahati mbaya pengine adui kuweka ufahamu usio sahihi kwenye maisha yetu, tunaanza kuizoea hali ya kutojibiwa maombi. Kama Wakristo imefika mahali tunaanza kuizoea ile hali ya kwamba ya kutokujibiwa maombi. Na ndio maana kuna watu wana maombi ambayo hayajawahi kujibiwa na wakayaacha yale maombi wakaingia kwenye listi ya maombi mengine, kwa sababu tayari kwenye akili yetu tumedhani ya kwamba ni sawa Mungu kuto kujibu. Lakini asubuhi ya leo ninatamani nilete wazo hili kwako ya kwamba mara zote tunapoomba Mungu lazima tuwe na uhakikisho na tuwe na uhakika ya kwamba Mungu anajibu maombi katika jina la Yesu. Ama atasema ndio, ama atasema hapana, ama atasema subiri, lakini tunachokitafuta tunapoomba lazima kiwe majibu. Na hii itakusaidia kutoka kwenye ile hatua ambayo mtu anaingia kwenye maombi alafu akitoka kwenye maombi hajatoka na majibu, lakini ametoka na amani. Sawa, amani inaweza ikaja, yani amani inaweza ikaja kama sehemu ya maombi na pengine Mungu anaweza kaachilia amani ndani yako kama amekwambia usubiri. Kwa sababu kumbuka, katika majibu haya Mungu atasema ndio, Mungu atasema hapana, au Mungu atasema subiri. Kwa hiyo nachotamani kukitengeneza kwenye ufahamu wako siku ya leo, hakikisha kila unapoingia kwenye maombi una kitu fulani ambacho ni jibu kutoka kwa Bwana kwenye maisha yako. Sasa nikupeleke haraka kwenye kweli hii ambayo nimekwambia. Ni mambo gani sasa yanayosababisha watu waombe bila kupata majibu? Kama kweli kwa ushahidi wa Biblia ya kwamba Mungu kutokea mwanzo mpaka mwisho tukiomba anajibu, ni kwa sababu gani watu wanaomba na wapati majibu? Ngoja nikupeleke darasani kwenye mambo kadhaa. Jambo la kwanza ambalo linaweza kuwa sababu ya watu kutokupata majibu ya maombi ni kuomba vibaya. Sasa tafsiri ya kuomba vibaya kimaandiko ni zaidi ya tafsiri ya kibinadamu. Maana pengine kibinadamu tunaposema kuomba vibaya, inawezekana kwa kibinadamu tunadhani labda huyu mtu ameshindwa kupangilia vizuri maneno, ameshindwa labda kuomba kwa namna ambavyo watu wengine wanaomba. Umewahi kukaa kwenye ibada ya maombi alafu umekaa na mwamba anapangilia maneno kiasi kwamba mpaka wewe unadhani mimi kama ndio maombi yako hivi mimi nitakuwa sijibiwi. Umewahi kukaa kwenye maombi na mtu unasikia anavyoyapiga maneno, anampanga Mungu, Gibo, Eli, Rafa, Jehova, anapangilia maneno. It is good. Inaonyesha ni jinsi gani unamfahamu Mungu wako. Lakini anaposema kuomba vibaya, mtu wa Mungu ni zaidi ya kupangilia maneno. Kuomba vibaya kwenye tafsiri ya kibibilia ni kuomba nje ya muktadha wa kimungu. Angalia kitabu cha Yakobo sura ya 4 mstari wa pili na wa tatu. Ndio anatufafanulia kuomba vibaya kunafananaje. Anasema mwatamani wala hamna kitu. Anasema mwaua na kuona wivu. Maana yake hapa anaongea na watu ambao wana desire, wana vitu ambavyo wanavitarajia lakini hawavipokei vile vitu. Anasema mwaua na kuona wivu wala hamwezi kupata, pamoja na mambo yote. Anasema mwafanya vita na kupigana wala hamna kitu, kwa kuwa hamuombi. Kwa jambo la kwanza kwenye maandiko haya anatuonyesha ya kwamba asiye na kitu huwa ni matokeo ya kutokuomba. Nilishakwambia kanuni ya ulimwengu wa roho kwanza inamtaka mtu aombe ili afanyaje? Apokee. Na ndio sababu ni vizuri ukaelewa jambo hili ya kwamba kinywa kilicho bubu mikono yake haina matokeo. Kwa hiyo ni mpaka umeomba, na ndio maana anasema hamna kitu kwa kuwa hamfanyaje? Hamuombi. Kwa hiyo yoyote unayoyataka kutoka kwa Bwana usiassume kwamba Mungu anafahamu. Ndiyo, Mungu anajua, lakini sheria ya kwenye ulimwengu wa roho inakutaka ufanyaje? Uombe. Kwa sababu gani Mungu anataka uombe? Mungu hataki kuingilia nguvu ya maamuzi kwenye maisha yako, maana wewe ni kiumbe huru, mtawala alikutengeneza. Na matter of fact, kinachokutofautisha wewe na mnyama, kinachokutofautisha wewe na viumbe vingine, wewe una sifa ya kiungu ndani yako ya utawala. Kwa hiyo mtawala yoyote, hakuna wakati unaweza ukaingia kwenye territory yake bila yeye kukupa ruhusa. Na hiyo ndiyo sababu kwa nini Mungu hawezi kutenda kwako mpaka umeomba. Maana yake akifanya kwako kama haujaomba, amevunja utaratibu aliyouweka mwenyewe ya kwamba wewe ni mtawala. Na hivyo kama mtawala, kuna wakati lazima uwe na nafasi ya kumruhusu Mungu aingie kwenye maisha yako na kufanya unayotaka yafanya kwa njia Ya maombi. Na ndio maana sasa hata ukisoma Biblia utakuja kugundua kuna kitu very technical kilikuwa kinatokea. Hata Yesu alipokuwa anakutana na watu, anaona kabisa mtu huyu ni kiwete, anaona kabisa mtu huyu kipofu, anaona kabisa mtu huyu ni mgonjwa, lakini kwa sababu ya sheria hii ya ulimwengu wa roho ya ombeni nanyi mtapewa, Yesu anataka kumsaidia, lakini sheria hii inambana. Na ndio maana Yesu akawa akiwakuta watu akimuhurumia sana, anafika mahali anamuuliza, unataka nikufanyie nini? Alafu yule anasema, nataka nipewe kuona, nataka kuwa mzima. Kwa sababu gani Yesu alikuwa anauliza unataka? Kwa sababu sheria ya ulimwengu wa roho, aombaye upokea. Maana yake kama kila aombaye hupokea, asiyeomba hapokei. Kwa sababu Mungu hataki kuingilia uhuru wako. Lakini kupeleke mbali kwenye andiko hilo mstari wa 3, anasema hata mwaomba, hata ikitokea mmeomba, anasema hampati kwa sababu mnaomba vibaya. Sasa kuomba vibaya tunaombaje? Anafafanua pale, anasema mnaomba vibaya ili mvitumie kwa tamaa zenu wenyewe. Sasa kumbe hii ndio tafsiri ya kibibilia ya kuomba vibaya. Unapoomba mambo ambayo kimsingi nia yake sio nia ya Kristo. Anasema iweni na nia ile ile iliyokuwamo ndani ya Kristo, ambaye japokuwa alikuwa yu sawa na Mungu hakuona ni kitu cha kufanyaje, cha kushikamana nacho. Maana yake kuomba vibaya ni kuomba kwa tamaa. Inawezekana uko hapo unasema, mchungaji, ninaomba kwa habari ya mume, ninaomba kwa habari ya mke, ninaomba kwa habari ya huduma, ninaomba Mungu anipandishe kifedha, ninaomba Mungu anipandishe kiushawishi. Mungu hatajibu kile unachokiomba, ataenda kwenye mzizi, kwenye moyo nyuma ya unachokiomba. Maana inawezekana kuna mtu kabisa anaomba kwamba Bwana, mwaka huu ukinifanikisha kifedha, lakini wakati anawaza hivyo kuna picha za watu zinakuja kwenye akili yake ya kwamba nikipata hiyo hela rozi rozi na kujia kwa jina la Bwana. Kuna wakati tunataka vitu, Baba niinue, lakini Mungu anataka, anajua ya kwamba kuinuka kwako hakuna utukufu wake. Kuinuka kwako, kumbe kuna mtu umemuona anafanya kitu fulani kwa wivu wako, na wewe umetaka kufanya niinue. Utaomba hayo maombi miaka, hautapokea majibu. Unaona mahali gani tunakwama? Ya kwamba Baba, mimi natamani mume, oh nipate mume. Alafu Mungu anakuletea kijana kake, maskini amechukua, amekupea kijana kake. Unajua Mungu akikupenda sana anachagua kakijana kake anakupa uishi nako. Mungu akikupenda sana anachagua kabinti kake kazuri zuri anakupa uishi nako. Alafu amechagua, amekutolea kwenye store mwanangu. Kumbe wewe umeolewa kwa sababu ya jeni. Sasa Mungu afanye biashara ya hasara hivyo katika jina la Yesu. Kwa hiyo umeona sasa tuvitumie kwa tamaa zetu, namna ya kutumia kwa tamaa zetu, jinsi ambavyo tamaa zinafunga milango ya kujibiwa na Mungu. Na ninaomba katika jina la Yesu, kupitia somo hili ufahamu wako utabadilishwa na utabadilika katika jina la Yesu. Na ukishabadilika ukaanza kuomba kulingana na mapenzi ya Mungu, kuomba kulingana, kuomba sahihi, utaanza kuona majibu ya maombi yako katika jina la Yesu. Kuna vitu vingi Mungu hakuturuhusu tufanye kwa sababu hatukuwa na mtazamo sahihi, tamaa zetu. Mimi nakumbuka nikiwa mhubiri miaka mingi nyuma, nilikuwa natamani sana kutembea kwenye neema ya uponyaji. Kwa hiyo nilikuwa naomba na namwamini Mungu, lakini ndani yangu kitu ambacho kinani drive kutaka kutembea kwenye hiyo neema sio kitu sahihi, bila mimi kujua. Nilipokuja kugundua siri iliyofichika ndani ya Mungu kufanya muujiza, nilipogundua kwa nini Mungu anayatumiaga maisha ya watu kutenda mambo makuu ya ajabu, ndiyo nyakati nilipoanza kuona neema ya yale ambayo nimeyaombea kwa miaka hayatokei, lakini wakati huu nikitamka yanaweza yakatokea. Na halafu nikaja kugundua vitu vya kimungu vinatokeaga kwenye occasion ambazo wakati mwingine hata hujaomba sana. Hata yani unajua kuna wakati unajifukiza, unaenda mahali ya kwamba naenda hii kitu naenda, kuna kitu kinatokea. Alafu kuna wakati unaenda hauwazi. Nikafundisha hapa Ijumaa experience ambayo niliwahi kuipata. Mungu akanipa neema ya kumuinua mtu ambaye alikuwa amepooza. Yani katika siku ambayo hata tumbo halikutakiwa kupona, ni siku ile.
Kwenye conference, tumeenda kwenye conference fulani. Ile conference ni fire conference. Unafahamu fire conference? Alafu nikakueleza wahubiri ambao nilikuwa nao kwenye ile conference. Wazee wa imani na watu wakubwa kwenye nchi hii katika injili. Tuko wahubiri kama wanne, wengine wa ndani, wengine wa nje. Alafu mimi nikajua mimi si ndio junior bwana. Nikiwa na hao wazee mimi ndio nitaanza. Kumbe Mungu amenipanga. Nataka kuanza. Mmoja wa wale wazee, Archbishop, akapiga simu akasema, akapiga simu kwa waandaji, jamani, ninaomba mimi ndio nianze hii conference, nimeconfirm nilikuwa na safari ya Sudani, kwa hiyo nataka nianze mimi ili nikimaliza niende Sudani. Akaanza mwamba. Akaja mhubiri wa pili, naye sijui akapata dharura gani, naye akasema jamani, naomba na mimi niende. Akaanza wa pili. Hey, foleni nasogea hiyo mwanangu. Watatu wakaenda, wanne nikawa nimebaki peke yangu. Kwa hiyo guess what? Mimi ndio nikawa natakiwa niende kumalizia. Ilipofika zamu yangu nikajikuta mimi ndio natakiwa nikafunge ile conference siku ya Jumamosi na siku ya Jumapili. Sasa na kila mhubiri ana jumbe zake. Yaani hizo jumbe hata nikilala usiku wa manane, ukiniamsha tu nikichomoka na hiyo unanipa tu dakika 5 mwanangu. Sasa na mimi natafuta sasa na kijana mimi naenda kusema kitu gani? Nikaanza kutafuta kwenye zile jumbe zangu zile ambazo nikipiga tu hii, nikisoma tu andiko hivi watu wanasimama wanasema si unaelewa. Unajua kuna maandiko yenyewe yanajihubiri. Kwa mfano hapa nikiwaambiaga sheria itatoka Sayuni, mpaka ambaye asimamage anasimama. Anasema manake tayari anajua hapa kimeshawaka. Sasa na mimi ndo nazitafuta hizo jumbe. Alafu Roho wa Mungu ananikataza kwenye zile jumbe. Baadaye Roho wa Mungu akanipa msukumo eti nikahubiri kitu kinaitwa utii. Kwenye conference ya fire unaenda kuhubiri utii. Yaani nifike pale nianze kusema utii ni kumtii Bwana. Kwa hiyo kuna mambo mengine unatafuta hata notes hupati, hii inachomokea wapi? Lakini nikawa nabishana, namwambia Roho Mtakatifu, lakini hii ya utii sio ya pale, pale ni fire. Roho Mtakatifu ananiambia utii, najaribu kuchomoa. Baadaye kwa shingo upande nikatii. Nikaenda nikaanza kuhubiri kwa habari ya utii. Kwa bahati mbaya nimehubiri utii. Ile nimeanza tu kuhubiri Bwana, watu waliokuwa wamekaa mbele wakaanza kutoka. So unajua hiyo inamaanishaga nini? Na ndio maana watu wanaokaa mbele inabidi muwe mnajikaza kweli. Ukitoka tu mhubiri anasema au nimekosea. Watu waliokaa mbele wakaanza kuchomoka, yaani mmoja mmoja. Alafu kanisa lilikuwa kama hivi. Unaona kuna mahali kuko wazi kule. Kwa hiyo huko hapa mbele unaona kabisa kuna watu, kuna vikundi wanaongea kule. Sasa hapo imagine nipo katikati ya mahubiri ya conference, alafu unaambiwa huku moto uliwaka na wewe ndio mhubiri wa mwisho. Nahubiri huku moyoni namsema Roho Mtakatifu, nilikwambia hii sio ya hapa, nilikwambia. Unaona mimi sasa ndio nimezima moto, nimezima moto. Kumbe Roho Mtakatifu na kitu alikuwa anakifundisha na kufundisha kuomba kwa namna iliyo sahihi. Anasema mwaomba hampokei kwa sababu mnaomba kwa namna nini isiyo sahihi, mnaomba vibaya. Katikati nikiwa naendelea kuongea kwa habari ya utii na komana notes kwenye utii, ghafla Roho wa Mungu akafungua macho yangu, nikaona kuna mtu mbele amekaa kwenye kiti cha wheelchair. Afu Roho wa Mungu akaniambia, huyu nataka nimponye leo kupitia mkono wako. We, na utii imegoma. Nikasema asante Baba. Aha, asante Roho Mtakatifu, mbona naenda ndani zaidi. Unapoona watu wanafanya matokeo na yanatokea, sio bahati mbaya. Kuna vitu, kuna level ukifika na Mungu unakuwa na uhakika ya kwamba hichi nitakachokifanya matokeo yake yatakuwa ni haya. Hatuombei kila kitu, hatuombei kila mtu, hatufanyi kila kitu, ila tunafanya yale tu tuliyoelekezwa na Mungu. Na ndio sababu Yesu alikuwa akigusa hakosei. Kwa nini? Anasema naye hakufanya jambo lolote isipokuwa yale aliambiwa na Baba yake. Shida unajitumaga mwanangu. Unasikia tu mtu amekufa unataka uende ukafufue. Kwamba alisema tufufue na uliza kwanza ni mapenzi ya Mungu. Sio kila kifo ni cha hasara. Vifo vingine ni Mungu amewachukua watu wake, amewapeleka nyumbani. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kuna ushuhuda wa mhubiri mkubwa sana hapa, aliwahi kutokeaga hapa Tanzania, mkubwa sana. Yule mzee aliwahi kutokewa na malaika, akaambiwa kwa habari ya kifo chake na akakataa. Sasa utasema na Hezekia aligoma, ni sawa, aligoma, lakini kwa yule mzee, kwa historia ilikuwa ni mapenzi ya Mungu, muda wake ulikuwa umeisha. Na kweli alipogoma ya kwamba sitaondoka, kweli hakuondoka, hakufa yule mzee. Lakini historia yake kutokea siku alipogoma mpaka anakufa ilikuwa mbovu, mpaka amekufa ndio leo amesahaulika. Yaani watu pekee tunaomjua ni watu ambao tunafuatilia historia ya nchi kwenye masuala ya Injili. Kwa hiyo unaona Wakati Mungu alijua kilichoko mbele, namna ya kumuokoa ikawa ni kumuita nyumbani. Alipokataa akaingia kwenye uharibifu. Kwa hiyo unaona kuna vitu vingine havitokei kwa sababu sio kwa sababu Mungu hawezi, ila kwa sababu viko kinyume na mapenzi ya nani? Ya Mungu. Nilipomuona yule mtu ndani yangu nikasikia assurance ya kwamba huyu leo anatembea. Nikaenda nikasogea pale, nikaweka mkono juu yake. Sasa kumbe only to find out yule mtu alikuwa ametembea na ni nguvu za giza walimtupia vitu ambavyo vikaparalyze, vikaikunja miguu yake kabisa. Ilikuwa imekunjwa. Kwa hiyo akawa kama ni mtu aliyezaliwa akiwa mlemavu. Nilipoweka mkono juu yake, wakati naweka, ghafla kuna kitu kikaanza kutembea kwenye mwili. Yaani unaona kabisa kuna kitu kinapanda kwenye mkono, kinakuja kikaganda hapa. Nikamwambia Yesu, asante kwa hichi kimenitia moyo. Si unajua kuna vitu ukiweka mkono alafu unaona ishara. Ngojeni niwaambieni, hata tunapoongea kwa habari ya uponyaji, kwenye shule za uponyaji, watu ambao wapo katika msukumo wa kupokea uponyaji zaidi ni wale watu wanaoonyesha utayari. Na ndio maana mimi siwezi kuwa naomba alafu wewe umekaa hivi nije kujisumbua kuweka mkono, we wala napita naenda kwa mwingine. Na ndio maana ukiwa kwenye ibada kaa kimkakati, kaa sensitive. Neno la Bwana likikugusa sema amen, usikaze, kwa sababu zile reaction zako zinaamua Mungu atatembeaje kwenye maisha yako. Nilipoenda nikaona hiyo reaction, nikagundua kumbe kuna kitu kinatokea katika ulimwengu wa roho. Baadaye nikaenda nikamshika namna hii. Roho wa Mungu akanielekeza, akamwambia shika, akaniambia shika miguu yake. Nikainama, nikashika miguu yake. Niliposhika miguu akaanza kutetemeka, miguu ikaanza kunyoka hivi naona. Baadaye yule dada anaitwa Tatu, nikaona ametetemeka kwa nguvu kama kapiga, akainuka kwenye kile kiti. Alafu alivyoinuka kwenye kile kiti akapiga hatua ya kwanza. Sasa mwanangu, huo mziki ulivyokuwepo hapo, alipopiga hatua ya kwanza anaenda, hatua ya pili anaenda, ya tatu akaenda step, ya nne waliokuwa nje wanakimbilia ndani, wa ndani wanakimbilia nje hapo. Sika kuna mtu ananielewa. Lakini hayo yametokea kwenye ujumbe sio wa fire, yametokea kwenye ujumbe wa utii ambao wakati nafundisha watu walitoka nje. Ngojeni niwaambieni watoto wa Mungu, kuna wakati, sio kila wakati utakubaliwa na wanadamu kwenye mapenzi ya Mungu. Kuna wakati wanadamu wanaweza wakawa kinyume na mapenzi ya Mungu aliyotaka kwako, lakini Mungu mmoja akiwa upande wako, hata wanadamu milioni 1 wakiwa kinyume na wewe, utaona matokeo ya kimungu katika jina la Yesu. Wakati watu wamesema nimeenda kuzima moto, wakatoka nje, na mimi nimemtii Mungu japo ni kwa maumivu, Mungu akawasha moto. Aliyekuwa kiwete akainuka akatembea. Na alipotembea, unaelewa nini kilichotokea? Watu wanamtukuza Mungu, watu wanalia, watu wanagaragara. Nikafunga Biblia yangu, niliondoka na mwendo wa Shadrach, Meshach na Abednego. Sio kaona ujio huo mwendo? Yaani kwamba mlisema sifiki mbali. Hapa wapi? Hapa wapi? Alafu nikakunja nikaondoka. Mtu wa Mungu, kesho sasa hiyo ni Jumamosi, Jumapili naingia kwenye ibada. Yaani watu wameshajiandaa kupokea miujiza. Yaani wameniona tu natokea mlangoni, watu wanasema tu asante, asante Yesu, asante Yesu. Kwa hiyo unaona kilichonipa matokeo ya maombi ni kuwa na mtazamo sahihi ndani yangu. Unapokuwa na mtazamo wa kimungu, hakuna namna utaomba na Mungu asijibu katika jina la Yesu. Na ndiyo maana leo hii ninaomba mtazamo wako ubadilishwe katika jina la Yesu. Ninaona kwa ufunuo huu kuna ndoa zinazaliwa katika jina la Yesu. Ninaona kwa ufunuo huu kuna huduma zinazaliwa katika jina la Yesu. Ninaona kwa ufunuo huu Bwana anawapandisha watu kiuchumi katika jina la Yesu. Ninaona kwa ufunuo huu mambo makubwa yakitokea katika jina la Yesu. Hebu kama unapokea, mpe Bwana Yesu makofi ya sifa na utukufu. Glory. Jambo la pili linalosababisha watu wasipokee majibu ya maombi ni kuomba nje ama kinyume na mapenzi ya Mungu. Unapoona unaomba sana na kuna vitu havitokei, kuna mambo mawili hapa ya kujifunza. Ni ama umeomba nje ama umeomba kinyume na mapenzi ya Mungu. Jambo muhimu kuelewa hapa, sisi sio mali yetu wenyewe. Sisi tumenunuliwa. Hivi sio kama Mnalielewa hilo neno? Anasema Kristo amefanyaje? Ametununua kwa damu yake mwenyewe. Anasema wale aliofanyaje? Aliowanunua kwa damu yake mwenyewe. Maana yake kama tumenunuliwa, si ni wa mtu fulani. We belong to someone else, ambaye sasa yeye alitununua akiwa na matumizi na sisi. Kuna kitu alichokuwa nakitaka ambacho hicho ndo tunakiita mapenzi yake. Sasa ni vizuri muelewe watoto wa Sayuni, majambo litakalo kusaidia wakati wewe una mipango, aliyekununua naye ana mpango. Na mtego mkubwa sasa tulionao mara nyingi kwenye Yeremia 29:11 pale anaandika, anasema maana ninajua mawazo ninayowazia nini, asema Bwana wa majeshi. Anasema sio ya mabaya, bali ni mawazo ya amani, kuwapa ninyi tumaini katika siku zenu za usoni. Ninapenda tafsiri hiyo anaposema. Maana yake anaposema ninajua mawazo ninayowazia, kwenye lugha nyingine anasema mimi ninaijua mipango nilionayo juu yenu. Sasa kuomba kinyume na mapenzi ya Mungu ni kuomba kinyume na mpango wa Mungu juu ya maisha yako. Na watu wengi tumekata. Ngoja nikwambie, hakuna maombi magumu by the way ya kusema mapenzi ya Mungu yatimizwe. Kwa sababu mara nyingi mapenzi ya Mungu ni kinyume na mapenzi yetu. Kama umewahi kugundua. Yesu mwenyewe hayo maombi ilimchukua muda sana kuomba. Yaani mara nyingi na shetani sasa, asante Roho Mtakatifu ndio amepofu hapa. Anakufanya wewe uone kama wewe unajijua sana yani unachotaka. Sio, unaelewa? Anakutega kwenye kona ambayo wewe unadhani unajua sana, yani kwamba mimi ninachohitaji ni hichi. Ngoja nikwambie, haujijui kiivo mtu wangu. Aliyekuumba ndio anakujua kuliko unavyojijua. We kuna vitu unaviona kwa macho ya tamaa, unadhani hichi ndio unachokihitaji, lakini Mungu anacho anachokihitaji. Lakini pia mtego wa pili, tunadhaniaga tukiomba sawa sawa na mapenzi ya Mungu, tunaonaga kama Mungu atatubania, yani ngoja, kwa taarifa yako, Mungu anataka kukupa kuliko wewe unavyoomba. Sijui kama kuna mtu ananielewa hapa. Nikawafundisha watu Ijumaa, nikasema shetani atoe hiyo akili kwenye ufahamu wako. Yaani kama Mungu alitupa Yesu, anasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwana wa pekee aliyekuwa naye akatupa sisi. Kweli amekupa Yesu mwana wa pekee, kweli ashindwe kukupa wewe nyumba? Hii sijui kama ina make sense hii kitu. Yaani Mungu amekupa Yesu kwa damu, kwa mamlaka, kwa yote, yani kwa gharama ya kifo na kila kitu. Alafu kweli Mungu akubanie wewe kupata usafiri, akubanie wewe kupata mume mzuri, yani akupe mtu ambaye ni wa hivi hivi, akuchagulie kijana wake akupe wa hivi hivi. Na Yesu alikupa. Hebu waze hicho kitu, ashindwe kukupa hicho kitu. Ni ubinafsi wakati mwingine tulionao, sasa unajua vile najua anachokitaka, hujui mwanangu. Na ndio maana Roho Mtakatifu anatusaidiaga kuomba. Na ukitaka, asante Roho wa Mungu. Angalia sasa kitabu cha Yohana pale, Yohana ile wa kwanza, kuna andiko hapa litakusaidia. Yohana pale anaandika, Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa 14 na 15 pale. Kuna andiko ambalo analisema Yohana wa kwanza 14 na 15, anaandika jambo pale ambalo litatusaidia. Anasema, na huu ndio ujasiri tulionao kwake, ya kuwa tukiomba kitu, angalia, sawa sawa na nini? Na mapenzi yake. Anafanyaje? Anatusikia. Angalia anamalizia anasemaje? Anasema kama tukijua ya kwamba anatukusikia tunapoomba chochote. Na I love anaposema tunapoomba chochote. Hebu sema chochote. Hebu sema chochote. Kuna watu wakionaga mtu anaomba vitu vyake wanasema hiyo ni amna. Mtu yoyote aliyemwamini Mungu wake, mimi kama nimeambiwa kumuomba Mungu kwa ajili ya mambo yangu ambayo wewe unadhani hayastahili maombi, wewe kaa nayo, acha mimi niombe, maana neno limeniamuru na limenipa ruhusa ya kuomba chochote. Tusipangiane cha kuomba. Maana hapo ufarisayo ndo unaingia hapo. Unajua haya mambo mengine sio ya kuyaombea, hamna. Neno limeniambia niombe chochote, na mimi chochote changu ndio hicho chochote nakitaka, as long as nipo ndani ya mapenzi ya Mungu, as long as siombi vibaya, ninaomba na Mungu atakifanya kwa jina la Yesu. Mimi ninakuombea wewe unayeombea vitu ambavyo watu wengine wakivisikia wanadhani sio vitu vya maana, lakini wewe najua kwako ni vya maana. Neno la Bwana limekwambia omba chochote, na ninaomba hicho chochote kitakuwa kwako katika jina la Yesu. Pokea, sema amen.
Anasema tunapoomba chochote tunajua ya kwamba tumetimiziwa zile haja tulizoomba. Na ili tuwe na uhakika huu, maana yake lazima mstari wa 14 tuwe tumeomba sawa sawa na mapenzi yake. Na hii ndiyo sababu, asante Roho Mtakatifu, ni vizuri kumruhusu Roho wa Bwana aombe ndani yako, maana Roho wa Bwana anayajua mapenzi ya Mungu kuliko wewe. Kuna mtu anasema, Pastor, mimi najuaje sasa mapenzi ya Mungu? Anasema kadhalika Roho naye hutusaidia katika udhaifu wetu, maana sisi hatujui kuomba ipasavyo, bali Roho hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkika. Maana Roho anayajua hata yale yaliyo mafumbo ya Mungu, hata yale yaliyo mapenzi ya Mungu. Na ndio maana unapoingia kwenye maombi na listi yako ndefu, alafu ukaona ghafla Roho wa Mungu ameshuka, usimzimishe Roho, omba katika Roho, maana yale maombi ndio yanazaaga vitu ambavyo hata hatukuwahi kudhani. Unaona vitu vimelipuka, unaona vitu vinatokea, unaona mambo yanakuwa, kwa sababu Roho alikuombea. Na ninaomba katika jina la Yesu kwenye maombi haya, Roho wa Bwana ataomba juu yako, Roho wa Bwana atatamka kwenye kinywa chako, Roho Mungu atatafuta mafumbo ya mbinguni, atayaweka kwenye moyo wako, na utaona kinywa chako kikiomba katika Roho. Na ukiomba katika Roho, Kairos iko mikononi mwako katika jina la Yesu. Paulo anasema nitaimba kwa akili na nitaimba kwa Roho. Nitaomba kwa akili na nitaomba kwa Roho. Maana yake maandalio ni ya mwanadamu. Nitajipanga sawa, nitaingia na maombi yangu sawa, lakini Roho Mtakatifu akinichukua akanipa mwelekeo mwingine, sitakoma. Ngoja nitabiri kwa mtu fulani kwa neno la Bwana. Yoyote ambayo yametumwa kwenye ulimwengu wa roho, unapoomba katika Roho ambaye anayajua mapenzi ya Mungu, ninaona yakipotezwa kwa jina la Yesu. Yoyote ambayo adui ameyatuma yaje kuangamiza maisha yako, unapoomba katika Roho, ninaona Roho wa Bwana akipangua kila mauti iliyokuwa inakuja mbele yako, kila mauti ya kihuduma, kila mauti ya kindoa, mauti kwa watoto wako, mauti kwenye uchumi wako, mauti kwenye mahusiano yako, mauti kwenye kazi yako, katika jina la Yesu. Nimeiua hiyo mauti kwa jina la Yesu. Sika kuna mtu ananielewa hapa ndani? Kwa unaona Roho Bwana anavyoomba, ana detect kwenye ulimwengu wa roho kuna shata kama baba. Anaweza kudetect kwenye ulimwengu wa roho. Na ndio maana kama mmeelewa kanisa hili, sisi hatuendi na prayer point sana. Tunaziandaaga, lakini ni mara chache sana tunaziombea. Na tuna matokeo, hatuna matokeo. Matokeo tunayo mwanangu. Matokeo tunayo. Tunaziandaaga kweli, kuna wakati tunaziombea, lakini unakuta katikati ya prayer point Roho Mtakatifu anawachukua, anawahamisha upande mwingine. Mnapiga, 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 alafu Roho Mungu anafunua vitu. Akifunua vitu, unaona kitu kinatokea. Ukiona unaomba na mambo hayazaliwi, hauombi, umeomba nje ya mapenzi ya Mungu. Na kwa somo hili Mungu akusaidie ujifunze kuomba ndani ya mapenzi ya Mungu katika jina la Yesu. Kama ni wewe unapokea, ungesema amen nzuri kwa Yesu. Kwa hiyo unaona sasa mambo haya mawili ndiyo yanasababisha watu wasipate neema ya matokeo kwenye maisha yao, and nothing else. Yaani ukiweza kuishi kwenye haya mawili, jambo la kwanza kuomba ilivyo sahihi, jambo la pili kuomba ndani ya mapenzi ya Mungu, hakuna wakati utaomba usitoke na majibu. Haupo. Maana tabia ya Mungu ni kujibu maombi, na tabia ya Mungu ni kujibu maombi ili atufanye sisi kuwa ni viumbe washiriki wa tabia ya uungu pamoja naye. We are the partakers, the Bible says, of divine nature. Sisi ni washiriki wa nini? Wa tabia ya kiungu. Sasa ili tuwe washiriki lazima tujue frequencies za rohoni. Yaani mtu anaye Yesu anapowafundisha wanafunzi wake kuomba, anasema mkisali semeni hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, alafu nini? Mapenzi yako yafanyike hapa duniani kama ilivyo mbinguni. Kuna frequency gani inayokaa katikati ya mbingu na dunia kuconnect mapenzi ya mbinguni yatumike duniani? Ni Roho Mtakatifu. Amen. Na ndio maana Adamu siku alipopuliziwa pumzi ya uhai, Ambayo ukienda kwenye tafsiri ya asili ya ile andiko, lile neno pumzi ni zaidi ya pumzi hii, ni roho. Alichopuliziwa Adamu ni roho ya Mungu ndani yake. Na ndio maana siku alipopuliziwa ile pumzi, Biblia inasema akawa nafsi hai, sio kiumbe hai. Lakini sisi ni zaidi ya viumbe hai. Sisi ni nafsi hai. Sifa za viumbe hai: kinazaliwa, kinakula, kinakuwa, kinajongea, kinakufa. Mimi nakosa hizo sifa. Mimi nimezaliwa katika Kristo. Anasema aliyowazaa kwa damu yake mwenyewe. Nimezaliwa katika Kristo. Ninakula, nasema kama watoto mliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa. Ninakuwa. Anamalizia Petro anasema ili kwa hayo mpate kuukulia wokovu. Nikikua, ninatembea, ninatengeneza step. Anaandika Matendo ya Mitume, anasema maana na ndani yake yeye tunaishi, ndani yake yeye tunaenenda. Ndani yake yeye tuna uhai wetu. Alafu nikikua, nikijongea, kitu kinacho ni disqualify kuwa kiumbe hai, mimi sifi. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa Yesu ili kila amwaminie asife bali awe na uzima wa milele. Na uzima wa milele ndio huu wa kujue wewe Mungu na Kristo Yesu uliyemtuma. Maana yake nimeshapoteza sifa ya kiumbe hai, mimi ni nafsi hai. Kwa unaona kilichomfanya Adamu akawa anajua, na ndio maana Mungu anaumba Adamu anatoa majina, yani wanashirikiana. Kwa sababu gani? Ndani ya Adamu kuna roho, roho yule wa Mungu. Anasema na roho yule yule aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani. My God, my God, my God. Roho yule yule. Maana yake anatuambia hakuna roho wawili, tuna roho mmoja, tuna ubatizo mmoja, tunaye Bwana mmoja. Maana yake yule yule aliyekuwa ndani ya Kristo ndiyo huyo huyo anakaa ndani yangu. Maana yake viwango alivyooperate kwa Kristo ndio viwango anavyooperate ndani yangu. Na ndio maana mimi naamini katika andiko linalosema yeye aniaminie mimi na kazi nizifanyazo naam atazifanya kubwa kuliko hizo, maana mimi ninaenda kwa Baba na nimewaachia Roho na ndio maana nimejiandaa kufanya kazi kubwa ambazo hazijawahi kuandikwa kwenye historia ya wahubiri wa Injili. Kwa sababu ya andiko hili nimejiandaa kufanya mambo kinyume na taratibu ambayo hayajawahi kufanywa na baba zangu katika imani, hayajawahi kufanywa na watu walionitangulia. Si kwa sababu nashindana, ila kwa sababu kuna andiko limenifunulia ya kwamba nina uwezo wa kufanya makubwa katika jina la Yesu. Nyie watu, matokeo Mungu anayotupa sio ya kibinadamu. Na ndio maana tumshukuru Mungu ninyi watu, tumshukuru Yesu. Kuna mtego wa kuzoea mkono wa Mungu kwenye maisha yako. Mimi siwezi nikazoea. Na ndio maana kila kitu nashuhudia. Mimi kwa nini nashuhudia kila kitu? Natamani Mungu ajue ya kwamba hili nalo nashangaa, hili nalo nashangaa, hili nalo nashangaa. Hata Mungu akinipa kapeti hapa ndani tutashuhudia, kwa sababu hili nalo tunashangaa. Sio kama unanielewa. Mungu akileta viti tunashuhudia, hili nalo tunashangaa. Kwani ni wangapi ambao wametaka kufanya, wanaweka muda, nguvu kwa miaka mingi, hawapati matokeo. Lakini sisi tunachotaka, tunasema tu tunataka kipindi cha TV. Mungu anakuja na mtu na mamilioni ya fedha anaweka, anasema chukueni hiyo. Tunasema tunataka vyombo, Mungu anainua watu hapa ndani wanaleta hivyo vyombo. Tunasema tunataka nini, Mungu anainua watu kutokea mbali wanaleta hivyo vitu. Mungu ameanza kuinua watu wengine wanakuja, ananiambia mchungaji, niambie mna tatizo gani hapa kanisani? Hii dunia unapata mtu wa kukuuliza una tatizo gani? Hii. Yaani mtu anakuja kukuuliza mchungaji, tufanye nini? Na sio mshirika. Kuna kitu napenda hii huduma, kuna tatizo gani? Yaani tushirikishane mchungaji. Sasa jambo hili, mambo haya ukielewa yatakupeleka kwenye dimension za maombi katika jina la Yesu Kristo. Hebu kama unanielewa sema amen. Nirudi kwenye mzizi wangu wa somo na kwenye yale maandiko ambayo nimeyasoma, alafu nitakuwa namaliza. Ukirudi sasa kwenye ile Mathayo, utaona anaandika, anasema hivi, ombeni nanyi mtapewa. Leo niko hapa. Alafu anasema tafuteni nanyi mtaona. Alafu anasema bisheni nanyi mtafunguliwa. Wakati Roho wa Mungu ananipa kulitafakari hili andiko, nikawa hili andiko kwa kweli nimelisoma kwa haraka haraka kwa miaka mingi sana, nikiwa najua haya ni mambo matatu tofauti.
So unajua hapo, kama andiko linavyosema, ombeni mtapewa, tafuteni mtaona, bisheni mtafunguliwa. Baba leo naomba, wengi tunakaaga hapa. Kumbe Bwana andiko hili nikawa nasoma jana usiku kwenye tafsiri ya asili ya andiko hili kwenye Kiyunani, vitenzi vilivyotumika kulidadavua hili, ombeni mtapewa, tafuteni, huo mstari wa 7 peke yake ni maneno endelevu kukwambia hivi, haya ni kitu kimoja chenye dimensions tofauti. Manake ombeni mtapewa, tafuteni mtaona, bisheni mtafunguliwa. Hayo yote ni maombi, lakini yakiwa kwenye viwango tofauti. Yaani haya yote ni maombi. Maana hapa unaweza ukadhani ni kubisha kugo. Haya yote ni maombi yakiwa katika dimension tofauti. Na ndio maana nimekwambia nitakufundisha itifaki na viwango vya maombi. Na ukishafika ukajua siri hii katika ulimwengu wa roho, hautaganda kwenye aina moja ya maombi. Ulimwengu wa roho unavyoendeshwa, ulimwengu wa roho namna jinsi vile unavyoenda, yani ni sawa na mtu ambaye amekishika chombo, yupo kwenye usukani, inapofika anapanda mlima, ili aone matokeo ya kupanda mlima bila shida, lazima aengage gia ya juu zaidi kuliko aliyokuwa anaitumia. Akiitumia ile gia ya juu zaidi, utaona gari inaongeza nguvu, inaingiza kwenye mlima. Akienda kwenye kimteremko hivyo hivyo. Ndio kwenye maombi tunachofanyaga. Kuna wakati unaomba vitu tu vinafunguka, lakini kuna wakati unaona kama anga ni gumu. Ndio hapa kuna kodi, unaingiza gia nyingine. Unapoingiza gia nyingine kwa ufunuo wa neno la Mungu, unaona kuna vitu vinaanza kuonekana, vinaanza kuachia, na unapata matokeo katika jina la Yesu. Sasa ngoja nikupe, nifanye exposition ya andiko hili. Haya mambo matatu anaposema ombeni nanyi mtapewa. Kwa hiyo jambo la msingi na kule mbele anathibitisha ya kwamba kwa maana, hebu nipeleke mstari wa 8 alafu nitarudi hapa. Anathibitisha, anasema kwa maana kila aombaye upokea, naye atafutaye uona, naye abishaye atafunguliwa. Maana yake mstari wa 8 anachojaribu kututhibitishia ni hichi: hakuna aliyeomba kwanza kwenye yale mambo mawili niliyokuambia kwa mapenzi ya Mungu akaomba sahihi, na hakuna ambaye ametumia formula hii ya ulimwengu wa roho asipate. Sasa niende mbali zaidi. Najua nimekuacha mahali fulani mlimani, lakini nitakusaidia katika jina la Yesu Kristo. Haya, twende kwenye tafsiri ya kwanza kabisa hapa. Anaposema ombeni, hatua ya kwanza inaitwa ombeni nanyi mtapewa. Hiyo dimension ya kwanza ya maombi. Kwenye hii ombeni nanyi mtapewa, ni kitu gani hasa huwa kinatokea hapa? Hii ni ile hatua ambayo mtu tayari ndani yake ana uhakika yapi ni mapenzi ya Mungu juu yake. Yani he knows, ninajua Mungu anataka hiki na ninajua hichi ninachotaka kukifanya kiko ndani ya mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo kwa sababu nina uhakika, ninaenda tu naomba. Alafu nikiomba majibu yake yanakuwa mepesi. Ombeni nanyi mtapewa, kwa sababu hakuna kitu kilichozuia. Sijaomba vibaya, sijaomba kinyume na mapenzi ya Mungu, kwa sababu ninajua Mungu anachotaka kukifanya. Na ndio maombi, hii dimension ya kwanza ya maombi, ndio watu wengi unaweza ukaingia kwenye maombi asubuhi, jioni kitu kikaitika. Yaani hii ni ile ambayo unajua. Niwekee kitabu cha Yohana sura ya 11 pale, kuanzia mstari wa 41. Yaani unajua ni kitu gani hasa ambacho Mungu anakitaka. Tayari umesha detect kwenye ulimwengu wa roho kwamba hichi ndio kitu. Na hiyo sisi, mimi na familia yangu, tumechukua sana advantage ya kufanya maamuzi magumu kwenye crisis kupitia kanuni hii. Na ndio maana wakati wote tukifanya maamuzi magumu ya kutugharimu ambayo yanaonyesha kesho haina future kwetu, ila tulikuwa tuna uhakika na kanuni hii, tunatokaga upande wa pili kama washindi, kwa sababu hii kanuni itakusaidia. Kitabu cha Yohana sasa hapa utaona ni mahali ambapo Yesu anaenda kumfufua Lazaro. Sasa imagine kifo kilivyokuwa kitu kikubwa, lakini Yesu alivyoomba maombi mepesi. Nishike vizuri. Ni nini kilifanya Yesu akaomba maombi mepesi sana kwenye jambo zito sana?
Kuna dimension alikuwa na uhakika ya kwamba hichi ninachoenda kukiombea na Mungu ndio anataka hivyo hivyo. Kuna kiwango kingine nitakupeleka baadaye, Mungu akinipa neema, cha mtu anafika kwenye maombi yake kuomba, akiomba rehema kinyume na kile Mungu alichokisema. Na hiyo inaitwa level ya intercessors. Ndio intercessors wanaingiaga hapo. Wakati haki ya Mungu inataka aadhibu taifa kwa ajili ya dhambi, alafu kuna watu wanaenda mbele za Bwana, wanaenda kuomba kinyume na kile alichotaka kukifanya. Alafu Mungu kwa sababu ni wa rehema, anasema katikati ya ghadhabu nimekumbuka rehema. Ndio unaona kuna watu waliotakiwa kufa, ila kwa sababu kuna watu walioombea wanapona kwa sababu yao. Hiyo ni dimension nyingine nitakupeleka wakati mwingine, lakini ngoja nikuonyeshe hii. Anasema basi Yesu, basi wakaliondoa lile. Hapa ameshafika kaburini, wameshaongea na kina Martha. Anasema wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu. 1 2 3, akafanyaje? Akasema, Baba nakushukuru kwa kuwa. Hebu soma tena mara nyingine. 1 2 3, akasemaje? Hii unaelewa haya maombi haya? Yaani alimefika mahali kuna msiba, akanyosha mikono juu anasema, Baba nakushukuru kwa kuwa sio utanisikia. Sio ulinisikia. Nakushukuru kwa kuwa umefanyaje? Umenisikia. Kwa nini? Anajua amemsikia. Kwenye Yohana pale tumesoma, anasema na kwa kuwa tuna uhakika ya kwamba tukiomba anatusikia, basi tunazo haja za mioyo yetu. Na kwa nini tuna uhakika anatusikia? Ombeni lolote sawasawa na mapenzi. Yaani Yesu alikuwa anajua. Ukitaka kugundua Yesu alikuwa anajua, siku wamempelekea taarifa ya ugonjwa wa Lazaro, alishawaambia wao tu vichwa vyao vilikuwa vya panzi. Walikuwa tu na vichwa vizito. Maana walienda, Bwana hapa hapa Yesu, unajua mkuu, ndugu yako Lazaro anaumwa sana, kwa kweli hawezi. Yesu akamwambia, sikizeni niwaambieni, huo ugonjwa sio wa mauti, bali ni wa utukufu wa Mungu. Alafu akaendelea na mishe zake kama kawaida wanadamu. Pale pengine wa kuandika tu walirudi wakamwambia, Bwana, amegoma bwana. Kuna watu unajua wanajisikia, wanajikuta wenyewe sijui kile, amegoma. Ni ndugu yake, ni Lazaro, ameshindwa kumponya Lazaro, anahubiria kule watu. Kumbe Yesu yeye kuna kitu anakijua. Na ndio sababu hata siku Lazaro amekufa, Yesu hakupelekewa taarifa. Yesu kwanza aliipata taarifa kwenye ulimwengu wa roho, akawaambia wanaotakiwa kuleta taarifa, Lazaro ndugu yetu amelala. Alafu akatumia neno hilo, amefanyaje? Amelala. Alafu pale kwa pembeni anasema basi kama amelala tukamwamshe. Unakumbuka? Anaitwa Tomaso, alikuwa amekaa pembeni pale, akamwambia kiongozi, kama amelala, basi hivyo hivyo tukamwamshe. Akasema hali ya jua, wakijua amelala usingizi. Yesu akasema waziwazi, ndugu yetu Lazaro amekufa. Alafu akasema hivi, na ninafurahi kwa sababu yake. Hey! Yesu, unafurahi? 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 Hapo sasa nikija kukufundisha somo jingine nitakuja kukuonyesha hapo sasa ndio watu ambao walimfuata Yesu bila kuwa na imani thabiti. Hapo ndio kwenye nyakati za namna hiyo, kama kiongozi unaanza kudetect watu. Kuna watu kwenye dimensions za maongozi wanakufuata kwa sababu ya genuinity walionayo, na kuna watu wanakufuata ili waje kukukosoa. Kwa hiyo unapofika kwenye dimension za namna hiyo, ndio watu wanajuaga. Unaanza kupata makundi ya watu sasa. Na hii itakusaidia kwenye ofisi yako, kwenye familia yako, kwenye chochote unachokifanya. Hizi principles zitakusaidia sana. Hapo ndio unaanza kuona wakati amesema tu hivyo amekufa, ndio watu wanasema tulijua huyu ana upendo, ana upendo. Si unaona mtu amekufa amefurahi, kiko wapi? Wanaanza kuondoka. Lakini Yesu yeye kuna kitu alikuwa anakimaanisha. Na ndio maana sasa alipofika hapa akasema ninakushukuru kwa kuwa umenisikia. Mstari unaofuata nipeleke haraka, anasemaje? Anasema nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote. Angalia kilichompeleka kaburini.
Ndio hiki hapa. 1 2 3 anasemaje? Lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nalisema haya ili wapate kusadiki ya kwamba wewe ndiwe uliye nituma. Ah, my God. Kwa hiyo unaona, yani hapa Yesu katengeneza tatizo ili akalitatue. Kuna wakati Yesu atakuingiza kwenye tatizo, sio kwa sababu wamekuacha. Anataka watu wasadiki uliye naye ni mkubwa kuliko watu. Watashuhudiaje bila kuona kitu Mungu? Na ndiyo maana Yesu hasubirigi watu wasiomjua wafe. Anatumiaga maisha ya rafiki zake. Lazaro ni rafiki wa Yesu. Rafiki wa Yesu anaumwa, Yesu haendi. Rafiki wa Yesu anakufa, Yesu haendi. Amefika siku 4 ameoza, Yesu ndio anatokea. Kwa sababu Yesu anatumiaga marafiki zake kuonyeshea utukufu wake. Kuna vitu unasema ndani yako, pastor, ninampenda Mungu lakini mbona sijapata hiki, sijapata hiki, sijapata hiki. Habari njema, Yesu amekutumia wewe. Saa ya Kairos inakuja ambayo atakuja kwenye hali yako iliyokufa na atasema, Baba, ninakushukuru kwa sababu ya saa hii ulimuinua mama huyu na ukamuweka kwenye shida hii ili wajue ya kwamba wewe uliye. Marafiki wa Yesu sijui wako wapi kwenye ibada hii ya leo. Inawezekana hauna kila unachokiombea, lakini Kairos yako iko njiani. Saa ambayo Yesu anakuja kufufua vilivyokufa kwa jina la Yesu. Inawezekana umelia kwa muda mrefu, lakini saa ya Kairos iko njiani. Saa ambayo Yesu anakuja kusema, ninajua unanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya hawa kina mama waliomzunguka huyu mama, hawa kina baba waliomzunguka huyu baba, hawa mabinti waliomzunguka huyu binti, hawa vijana waliomzunguka huyu kijana, nimekuja na ninaona sauti moja ya Yesu ikiita kila kilicho kwenye kaburi na kikitoka nje kwa jina la Yesu. Ninaona kikitoka nje kwa jina la Yesu, kikiitwa katika uzima kwa jina la Yesu, kikiwa hai tena kwa jina la Yesu, kikifufuliwa tena kwa jina la Yesu. Haijalishi kimekufa kiasi gani, lakini Kairos imefika kwako. Saa ya kujiliwa na Bwana imefika. Kama ni wewe sema amen kwa makofi yako, mpe Bwana utukufu kwa jina la Yesu. Somebody anasema, nilisema haya ili wapate kusadiki ya kwamba wewe ndiye uliyenituma. Alafu angalia, anaenda mstari unaofuata kwenye jambo zito, anaomba maombi mepesi. Na matter of fact anasema naye akiisha kusema hayo akalia kwa sauti kuu, akaita kwa sauti kuu, akasema, Lazaro, njoo huku. Hakusema fufuka. Hii ilikuwa ngoma imechezwa kwenye ulimwengu wa roho, wanangu. Hii ilikuwa ni sini hii kwenye ulimwengu wa roho, ya kwamba Lazaro, nikikwambia haya mambo kwenye ulimwengu wa mwili utakataa, ila we ndio mwanangu, sina mwingine wa kumtolea sample sasa, kwa sababu we ni rafiki yangu, nachukua roho yako naiweka mahali, alafu tutaongea baadaye. Na ndio maana hakusema fufuka. Hakuna Yesu amesema fufuka, hakuna mahali. Maana waliotambulisha idea ya kufa ni wale vichwa vyao. Hii issue tokea mwanzoni ilikuwa ni issue ya usingizi. Akamuita kwa sauti kuu akasema, Lazaro, njoo. Mstari unaofuata akatoka yule aliyekuwa amekufa. Anasemaje? Akiwa amefungwa sanda mikononi na miguuni, na uso wake umefungwa leso. Naye akawaambia, mfungueni muache aende zake. Alitokaje wakati hajafunguliwa hapo? Akatoka aliyekufa akiwa amefungwa. My God, sanda miguuni na mikononi, ila alitoka. Na usoni wake amefungwa leso, ila aliweza kuona. Akatoka. Maana yake aliitwa kutoka kwenye ulimwengu wa roho alikokuwa amehifadhiwa, akarudishwa kwenye ulimwengu wa mwili. Na kwa sababu ulimwengu wa roho hauna space, hauna time, hauna kizingiti, Mwamba akatoka. Alipofika kwenye ulimwengu wa mwili, ndio ikabidi sasa fizikia na kemistria na biolojia na mathematikia ianze kutumika, ya kwamba kwa sababu ameshtuka, amekuja huku, sasa mfungueni leso, mfungueni miguu, mfungueni sanda, mwacheni yaende. Kuna mambo yatatokea kwenye maisha yako, hautajua yametokeaje, lakini yatakuwa yametokea kwa jina la Yesu. Kuna vitu vitaamka, utaona vimekuja, haujui vimekuja. Wanadamu watashindwa kueleza vimekujaje, wewe utashindwa kueleza vimekujaje, wewe utashindwa kutoa account. Utasema tu kama yule kipofu kwamba huyu ndugu ni mchawi, sijui anatumia nguvu za Beelzebuli, sijui, lakini jambo moja ninalolijua, nalikuwa kipofu lakini sasa ninaona. Jambo moja ninalolijua, Bwana ameamrisha kimekamilika. Jambo moja ninalolijua, Kairos imetokea kwangu. Miaka mingapi mimi sijui, alifanyaje fanyaje sijui, aliwekaje wekaje sijui, ilikuwaje sijui, ila ninachojua nimepakata mtoto kwenye mikono yangu. Ninachojua huduma yangu iko kwenye level za kimungu. Ninachojua Bwana ameniketisha na wakuu. Anayepokea unabii wa neno la Bwana aseme amen. Inatokea, anasema mwacheni aende zake. Alafu Lazaro ile, yani siku 4 alikuwa amekufa. Na nashukuru Mungu ili kanisa matabibu wako wengi. Kuna madaktari wengi humu. Kuna matabibu wako wengi humu, wanaelewa maana ya kufa siku 4 ni kitu gani. Maana yake huyu mtu tishu zake tayari zimeshapotea, seli zake zimeshakufa, nywele zimeshaanza kunyonyoka na kucha. Lakini akifika hapa hauoni mahali akiambiwa muotesheni nywele. Alitoka kama alivyoondoka. Maana kilichomuita ni neno. Hapo mwanzo kulikuwa na neno. Yeye neno alikuwa kwa Mungu, na yeye neno alikuwa ni Mungu, na vyote vilifanyika katika neno, wala pasipo yeye hakuna kilichofanyika. Na ndani yake neno ndimo ulikuwamo uzima, na ule uzima ulikuwa ni nuru ya. Sijui umenyonyoka kiasi gani, lakini jambo linalojua, madhabahu ikiachilia neno, lile neno linakusanya vyote vinavyotakiwa kujiumba, vyote vinavyotakiwa kutokea, vyote vinavyotakiwa kukamilisha. Hebu mtu mmoja mshukuru Bwana kwa maombi. Mshukuru tu Bwana.